Kumbuka hii neema haujajijalia mwenyewe, yule ambaye amekujalia hii neema ni Mwenyezi Mungu peke yake, na Mwenyezi Mungu anaweza badilisha hali yoyote wakati wote, anaweza kukuzidishia ama kukupokonya riziki ambayo amekupa. Sasa usiingiwe na kibri, kisa na maana ni mali au kazi au pesa nyingi ambazo uko nazo. Hiyo basi tuwe waangalifu sana. Ningependa tu tumpe nasaha, tumfariji huyu mwanamume kwa sababu hajui afanye nini, hajui aanze wapi, kwa sababu anasema mwanamke wake amebadilika pindi tu alipofanya nini, alipopandishwa cheo. Yani mwanzo mwanzo walikuwa sawa kwa sababu mume alikuwa na kazi nzuri, lakini pindi huyu mwanamume alipofutwa, jamani, mwanamke ndo alianza kubadilika polepole. Sasa imefikia hadi watoto hawamheshimu. Yaani watoto hawamheshimu nani? Hawamheshimu huyu baba. Kisa na maana vile wanavyoona mama ana treat baba yao. Mbona iwe hivi? Na sisi ndo twafaa tuwe kielelezo chema kesho, angalau kizazi chetu kiwe chema. Lakini kila kukicha tunahusisha watoto wetu, kizazi chetu tunakihusisha kwa mambo yetu, alafu baadaye tunaanza kulaumiana. Unasema heri ningefanya, heri singefanya. Mimi naomba tu uingie hewani hivi sasa, angalau jaribu kumfariji, kumpa nasaha huyu mwanamume, alafu pia hebu toa nasaha ambayo itawasaidia wanawake wote kwa jumla, wanawake ambao hubadilika baada ya kupata, na si wanawake tu, kuna baadhi ya wanaume pia wakipata pesa hubadilika. Namuona shabiki mpendwa ametuma za kisalamu, anapongeza kipindi ila hajatueleza yeye ni nani. Anasema mwanamume akipata pesa anafikiria kuongeza wake, lakini huyu mwanamke akipata pesa nyingi anahisi kana kwamba hamuhitaji mwanamume tena. Ah, je, ni kweli? IQRA FM, halo. IQRA FM, halo. Namuona mwenzetu ametoweka, lakini haina neno. 0727444454 au 0738 648881. IQRA FM, halo. Kumbuka mpenzi msikilizaji, unaweza wasiliana na mimi kupitia 0738648881.
Nyota zetu hufifia mbele ya changamoto, lakini ni kwa kujituma kwetu ndipo tunapoweza kuzifanya ziangaze zaidi.
Ndugu zangu Waislamu, moja ya wema waliopita alionekana siku moja aking'ang'ania kaburi la mama yake mzazi. Ni mwana wa chuoni mkubwa.